Haleluya mpendwa, katika jina la Bwana aliye hai. Mimi naitwa Mchungaji Mwanja na kupenda sana katika jina la Yesu aliye hai. Siku ya leo nimekuja nikutie moyo kwa mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakikusibu na kukusumbua. Yawezekana umetafuta watu mbalimbali wa kutie moyo, lakini wengi wamekuvunja, wamekatisha tamaa. Leo nimekuja nikutie moyo. Yuko Mungu anayekupenda sana na yuko Mungu anayekujali sana, nawe utakuwa salama. Hayo yanayokusumbua yatapita na yataisha, na utaenda katika nafasi yako iliyo nzuri na katika nafasi yako iliyo bora. Ndugu yangu mpendwa, niseme wazi ya kwamba yawezekana moyo wako na mashaka sana. Umekuwa ni mtu ambaye umekata tamaa, umevunjika moyo kwa sababu ya yale ambayo yamekusibu, yale ambayo yanakusumbua. Niseme tu wazi ndugu yangu ya kwamba maisha ni kitu kinachopita. Yale uliyoyapitia jana hutayapitia leo. Iko neema ambayo Bwana anaiachilia juu ya maisha yako itakayokuvusha, utakuwa salama. Na yawezekana kipindi hiki ulichonacho kimekuwa ni kipindi kigumu sana kwa maisha yako. Umekuwa ukipitia katika madeni mazito na hata uelewi ufanye nini, na unaona kila anayekufariji na kila anayekushauri unaona kama anakupigia makelele. Kwa nini? Kwa sababu akili yako imechoka, uwezo wako umeishia, hauelewi ufanye nini. Lakini leo ninakutia moyo, usikate tamaa katika hayo. Madeni yako yatakwisha, Mungu atayamaliza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa na madeni au wewe ambaye umezingirwa na wimbi kubwa la madeni kiasi kwamba unaona hata kuishi hakuna maana tena. Biblia inatuambia kwa habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa mke wa nabii. Kulikuwa na nabii mmoja ambaye yeye alikuwa amekopa deni, amekopa mahari, na alipokopa Biblia inatuambia kwamba ghafla akafa. Kwa akamwacha mke wake pamoja na watoto. Sasa yule mdeni alipokuja yule nabii akawa amekufa. Alipokufa mdeni akaja kudai madeni yake. Akaja akamwambia yule mke wake ya kwamba mume wako alikuwa amekopa fedha, na kwa kuwa amekopa fedha, deni lake yeye ameshakufa. Kwa hiyo wewe mke wake ninakuchukua naenda kukuuza ili uwe fidia ya deni ambalo mume wako alikopa. Lakini sio tu mwanamke ambaye alitakiwa auzwe. Biblia inatuambia kwamba hata watoto wake pia walitakiwa nao wauzwe kwa sababu ya deni ambalo baba yao alikuwa amelikopa. Biblia inatuambia kwamba ndipo Elisha akaja. Alipokuja Elisha, Biblia inatuambia kwamba walipomuelezea Elisha akatenda muujiza wa kulilipa lile deni kwa yule mwanamke. Nini alichokifanya Elisha? Akamwambia yule mwanamke, hebu niletee vyombo vyako vyote, alafu kisha niletee na chupa ya mafuta. Biblia inatuambia alipovileta Elisha akaanza kumimina mafuta, yakaanza kutoka kwenye chupa isiyokuwa na mafuta. Haleluya! Lakini nini ambacho kilichotokea? Muujiza ule, kila alichomimina yalitoka yakajaa. Ina maana kulikuwa na masufuria makubwa yalijaa mafuta, kulikuwa na madumu yalijaa, kulikuwa na mapipa yalijaa. Kila chombo alichokuwa nacho yule mwanamke kilijaa mafuta. Na akaendelea kumuuliza, je, vyombo vingine viko wapi? Lete. Akasema vimekwisha nabii. Akasema nenda kaazime hata kwa majirani. Akasema vimeshakwisha. Vilipokwisha vyombo, yale mafuta yakakoma, yakaacha kutoka. Ndipo nabii Elisha akamwambia yule mwanamke kwamba nenda kauze na ulipe deni ulilokuwa unadaiwa, na fedha nyingine inayobaki itumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Simeona muujiza huu ambao Mungu aliufanya. Sasa ndivyo ilivyo hata kwako wewe. Yawezekana umekata tamaa, nyumba yako tayari imeshawekwa kwenye orodha ya kuweza kuuzwa kwa mnada. Yawezekana umeshanyang'anya hati zako, uelewi utaweza kufanya nini. Watoto wako wamefukuzwa shule, uelewi utafanya nini. Kila kitu hakiko sawa. Leo ninakutia moyo ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukurejesha kwenye nafasi yako tena. Usiogope wala usikate tamaa wala usijiue wala usijione kuwa ufai wala usijione kwamba wewe sio mwanadamu. Bado wewe ni mtu bora na ni mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme hivi, kushindwa mara moja hakuondoi thamani yako ya utu wako. Kushindwa mara moja hakuondoi thamani ya utu wako. Hata kama umeshindwa, bado wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonekana kuwa na madeni haina maana kwamba wewe ni mtu mbaya. Bado wewe ni mtu mzuri na unaweza ukafanya mambo makubwa ya ajabu na baadaye ukaisaidia jamii katika jina la Bwana aliye hai. Kwa hiyo hayo unayoyapitia yasikuvunje tamaa, yasikukatishe moyo, yasikuvunje moyo, yasikukatishe tamaa. Endelea mbele na Bwana atakusaidia. Na yawezekana wewe ni mgonjwa, uko hospitalini, mgonjwa uko nyumbani, pengine hata wanaokuuguza wamekukatia tamaa, lakini na wewe kila wakati unakuwa ukiomba maombi ya kwamba Mungu, ni lini unanichukua? Lini nitakavyokufa? Kila anayekuja kukusalimia na kukuona unamuaga kana kwamba ndio unaenda kufa, na wakati mwingine unamwambia hamtanikuta, mtakuta nimeshakufa. Nataka niseme wazi, ndugu yangu, licha kwamba ni maumivu makali unayoyapitia, lakini usione kama umepoteza thamani, usione kama umepoteza tumaini la kuweza kuishi. Leo nimekuja nikutie moyo ya kwamba unaweza kaishi tena. Hayo maumivu unayoyapitia yataweza kutoweka na utaweza kuwa ni mtu bora uliyefanikiwa, mwenye furaha kubwa sana katika jina la Bwana aliye hai. Tunaona wapo vipofu hao wakina Bartimayo. Vipofu hao walikuwa wamekaa njiani, wamekata tamaa kwa muda mrefu. Yule kiwete aliyekuwa anakaa kwenye mlango mzuri wa hekalu na kuomba siku zote, amekaa kwa muda mrefu, haelewi itakavyokuwa. Yawezekana ilikuwa naye amekata tamaa kwamba ndivyo maisha yake yameishia hivyo, alikuwa anasubiri tu siku ya kufa, lakini Mungu alienda kumtokea. Ndivyo na wewe itakavyokuwa, Mungu anaenda kutokea, wala usione kama umeshapoteza maisha yako. Maisha yako bado yapo na hayawezi kupotea katika jina la Bwana aliye hai. Ndugu yangu, Mungu na akutendee muujiza na upone magonjwa yako hapo hapo ulipo katika jina la Yesu aliye hai. Sasa yawezekana pia wewe upo kwenye ndoa, tangu umeingia kwenye ndoa hujawahi pata furaha ya ndoa, na siku zote unaona wengine wakifurahia ndoa, lakini wewe unasema hata ninatamani nitoke kwenye ndoa. Huelewi itakavyokuwa na ufahamu itakavyokuwa. Leo nimekuja nikutie moyo ya kwamba ndoa yako inaweza kurekebishika katika jina la Yesu. Usimkatie tamaa huyo baba wala usimkatie tamaa huyo mama, mpaka ukaanza unatamani kwamba ungepata mtu wa nje ili uweze kupoteza mawazo yako. Leo nataka niseme kwa jina la Yesu aliye hai, usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umefunga milango ya Mungu kuja kusaidia. Nini unachopaswa kukifanya ni kuendelea kuwa mwaminifu huku ukimtumaini Mungu aliye hai, naye Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Ndoa yako itarudi na kuwa salama katika jina la Bwana aliye hai. Yamkini ni wewe mwanafunzi, uko shuleni na kila unachokifanya unasoma kwa bidii, unakesha kusoma, lakini kila matokeo ya mitihani yako inapokuja inakuja ni matokeo mabaya. Hauelewi hata ufanye nini. Umekata tamaa mpaka unajiona kwamba wewe hauko sawa sawa. Wanafunzi wenzako wanakutania, walimu wako wanakusema vibaya, yamkini hata wazazi wenyewe wamekukatia tamaa, wanasema kwamba wewe ni boga, wanasema kwamba wewe ni kichwa maji, wanasema kwamba wewe haueleweki. Lakini leo nikutie moyo wewe mwanafunzi ya kwamba kupata alama hizo unazopata haina maana kwamba huna thamani. Bado wewe ni wa thamani sana, na Mungu wa mbinguni ana uwezo.